Karibu Tuzo Online.
Laxy watano walipocheza na Azam walipata ushindi wa magoli mawili na clean sheet juu.
Ndio.
Simba Sports Club leo mmepata ushindi wa magoli mawili na kuruhusu goli. Tofauti inaonekana hapa. Unazungumziaje hili?
Unajua wale Azam nao ni watu. Na unajua sisi sasa hivi mafuadi wetu wamejaribu kuwa na, yani wamekuwa na roho mbaya sana. Sasa ukiangalia kwa heshima ya Azam, alafu ukiangalia Manula alitoka kule, ni binadamu, sio vizuri kuwafunga goli 5 bila, 7 bila. Japo naona Mo, unajua Mo amenifollow, alikuwa ananipigia, alikuwa anasema atoke Manula aingie wao akakae golini, nikamwambia tuwe na subira, lakini tunaangalia utaratibu huo. Kwa hiyo ukiangalia kwa kiwango ambacho tumecheza kwa 2-1, hatuna tatizo nacho kabisa, kwa sababu tumecheza mpira mwingi, kwa sababu tuna muda mrefu tulikuwa tunashinda, lakini mpira ulikuwa uonekani. Lakini kwa tuliopiga PCM sasa hivi kapa CF4 zimeonekana na nyinyi mashahidi. Kwa hiyo sasa hivi tunaelekea pazuri of course.
Henock Inonga Baka miongoni mwa mashabiki wengi akiona anagusa mpira wanafurahia.
Fundi, yani malizia neno fundi.
Unahisi kwa nini?
Ndio. Yule bwana anajua mpira. Yaani pale Simba mimi mpaka sasa hivi nachanganyikiwa ukiniambia nani hajui mpira. Kwa sababu ukimwangalia yule Inonga mimi ni sijui nimfananishe na nani, yani hakuna mchezaji ambaye anaweza akamsumbua au mchezaji ambaye anaweza akampita. Si unaona mchezaji wao ambao wanamkubali wao alivyoingia pale mpaka anatoka, mwisho wa siku hamna kitu. Kuna wachezaji wanacheza mpira mpaka akicheza na timu zinazokuwa nafasi ya 4 kutoka chini. Lakini sisi Simba tuna wachezaji ambao wanacheza mpira kwenye mechi kubwa. Yaani kwamba sisi tunafunga mechi kubwa, wao wanafunga mechi ndogo.
Goli la kwanza la Kanuti, kichwa cha inapigwa cross na anafunga goli la kichwa.
Hiyo ndio kubwa sasa.
Kipi hasa cha kuzungumza hapa?
Kichwa kama kile anaruhusiwa kupiga Messi duniani kwa mujibu wa ratiba ya FIFA. Hakuna mtu mwingine ambaye anaruhusiwa. Ukipiga mtu mwingine anakuwa faulo. Kila anapiga peke yake.
Laxy, tunaenda Mapinduzi hivi sasa, kombe la Mapinduzi ambalo Yanga ndo yeye ndo bingwa mtetezi wa kombe hili. Unadhani nyinyi mashabiki wa Simba mmejipangaje kuweka hamasa kwenye timu yenu angalau mwaka huu mambo yawe safi kwenu?
Sisi hatuweki hamasa. Unajua unaweza ukaweka hamasa kwa kitu ambacho hutarajii kukipata. Mnahamasishana. Jamani twendeni, twendeni, mnabahatisha. Yaani sisi tuna uhakika kwamba tunaenda kuchukua lile kombe. Kwa sababu utaratibu wetu ulikuwa kwamba kuacha lile kombe ambalo la mbao, hatuna mazoea sisi. Mbao kabati lile tumechonga la dhahabu tukaweke mbao. Lakini lile la Mapinduzi tuna shida nalo. Tunachukua Mapinduzi, tunachukua ligi, tunaenda kuchukua shirikisho. Na tutawabeba kwa sababu ni utaratibu wetu ambao tumejiwekea.
Laxy, mimi nikushukuru.
Rabbak.